Mtazamaji, assalamu alaikum. Ujambo popote ulipo, karibu katika kipindi Peupe. Ama samahani, tumeanza kuchelewa kidogo, ikiwa ni saa 11, naona nusu saa imekatika na dakika 6 juu, lakini hakujaharibika neno. Ni kwamba tupo hapa ikiwa ni siku ya Ijumaa na bila shaka ikiwa ni siku tukufu sana kwa ndugu Muislamu. Nafikiri nikuchelewa mno kusema Jumaa Mubarak kama Jumaa Karim, lakini kwa sababu ndio tunapambana hivi sasa, ni matumaini yetu ya kwamba Jumaa yako imekuwa mzuri, na kama kawaida basi Jonathan Mwanzia wa katika kipindi Peupe, time kama hizi bila shaka saa kama hizi huwa najumuika na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na karibu sana mzee wangu.
Shukran sana Jonathan Mwanzia. Ahlan wa sahlan. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu, watoto wangu, karibuni kwenye kipindi chenu mnachokipenda hapa kwenye Al Shifaa Online TV inayokuwezesha. Kipindi ni Peupe Talk Show. Jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Natumai nyote wameshinda vyema, na sasa ni wakati wetu wa kujadili mambo muhimu, lakini kama ilivyo kawaida, Ijumaa huwa twatathmini kwa ujumla. Na pili, pia mimi napenda kuchukua fursa hii kuomba samahani kwa kuchelewa kuanza kipindi. Najua alikuwa mumetegesha hapo kwa muda mrefu, lakini insha Allah kila jambo lina kheri yake. Karibuni.
Asante sana, shukran sana Star. Basi mtazamaji, kumbuka tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV Kenya. Unaweza kutundika comment yako pale, nasi tukipata fursa ni kwamba si kwamba tukipata fursa, maana kwamba ukiweka comment yako pale, ikiwa tutakuwa tuna pumzi bila shaka kuweza kuangazia comment yako, bila shaka tutafanya hivyo. Likes zenu tutazi appreciate sana, na kama kawaida nafikiria kwamba mzee wangu Stawa unasema kwamba kwa wale ambao wangependa kuna kushare, kuna kusubscribe katika kipindi vile vile, mambo kama hayo.
Naam.
Kwa hivyo pia inasaidia sana katika kuweza kufuatilizia vipindi kama hivi. Kuna wale ambao walikuwa wamezungumza kuhusiana na masala ya link, na nafikiria kwamba jambo hilo tunalifanyia kazi mafundi wetu wa mitambo. Kuna wale ambao wangependa link ya YouTube, na tunataka kuwaahidi kwamba kuanzia siku ya Jumatatu insha Allah tutakuwa tunaenda mbashara katika Facebook na katika YouTube. Kwa hivyo tutakuwa tunakupatia link, kwa hivyo siwe na wasiwasi.
Naam.
Sasa basi nafikiria kwamba bila kupoteza wakati wote, kama tulivyotaja, mzee wangu ulivyotaja, ni kwamba siku ya Jumaa kama leo, kipindi hiki Peupe kutoka siku ya Jumatatu kufikia siku ya jana Alhamisi, huwa kuna mambo mengi sana huwa tumeyazungumzia, na kama unavyoona mada tumekuwa nayo ni mzozo wa Palestina Israel, na nafikiri katika kutathmini mambo mengi ambayo tumeyazungumzia, nafikiri mzee wangu akizungumzia sana ya kwamba tusijikite, na nafikiri kwamba Star ukisema kwamba wakati mwingine kunakuwa na ule mtazamo finyu ama mtu ule weledi wake unakuwa ni finyu inapokuja katika mzozo wa Palestina Israel. Na nafikiri mambo mengi umeweza kuyazungumzia hapa katika kipindi, ukituonesha mikataba kati ya mataifa ya Kiarabu, tukizungumzia kuhusiana na ziara ya huyu katibu bila shaka wa masala ndani katika taifa la Marekani Antony Blinken, akienda katika taifa la Palestina, akienda Israel, akienda Masri, taifa ambalo limejitolea kuweza kupatanisha pande hizi zote mbili. Nafikiri kwamba Star vile vile ukiweza kuzungumzia mambo hayo. Tumezungumzia masala mengi tu hapa inapokuja, manake ni juzi tulikuwa tuna sherekea siku ya Afrika. Nafikiri kwamba tukazungumzia kuhusiana na masala ya turathi, utamaduni, mambo mengi ambayo yana mafungamano tu na masala kama hayo. Kwa hivyo leo tutakuwa tunapiga msasa, na nafikiri kwamba kutoka jana ukatoa ahadi ya kwamba kuna nyaraka na ithibati ambazo leo tutakuwa tunazistream, ukiwepo mkataba mmoja ambao ulisema si mkataba, ni ripoti, Palestine Royal Commission Report, ambao jana uligusia kidogo na ukasema leo tutaweza kuionyesha kabisa katika streaming yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri katika namna hiyo, mzee wangu, ruksa, tafadhali tuelekeze. Asante.
Shukran sana Jonathan Mwanzia, na napenda pia wale wanaokaa wakituangalia na kutusikiza kuwakumbusha kwamba nimesema tunapoangalia hii Palestine Royal Commission Report, napenda sana uwe waiunganisha na ile tunayoizungumza kwa hapa kwetu tunaoita Sir James Robertson's Report, au ukipenda Sessional Paper number 9 ya 1961. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika maelezo yetu tumeweza kueleza kwamba kama kulivyokuwa na British East India Company, Kulikuwa na British East Africa Company.
Naam. Naam.
Na ile ikawa itapata chata mwanzo itakuwa Imperial British East India, na huku ikawa Imperial British East Africa.
Naam.
Katika kutaka kuyaunganisha haya mambo mawili au tawala hizi mbili, ni kwamba nimesema jana kwamba ni tawala ndugu. Yule yule alikuwa British East India akawa Imperial British East India, ndio alikuwa British East Africa akawa Imperial British East Africa.
Maana sera za kule ni za huku.
Kama alivyoweza akatukua wamissionari, akatukua wavumbuzi, akawapeleka India, kina Allenby, kina Lawrence, kina wote wale, na huku nako kulikuja wengine. Somo ambalo laweza kupatikana kwenye mambo haya ni kubwa. Tunaelewana? Kwa mfano jana tuliweza kunukuu msemo mmoja muhimu sana alikuwa akitumia Macaulay. Sawa? Na tukaunukuu msemo ule, tukasema kwamba katika masuala makubwa ni sera ya elimu ambayo Mwingereza alikuwa nayo bara Hindi. Na kule alikuwa yeye malengo ni kuvunda mambo mawili, ile utamaduni na dasturi za Kihindi na kuvunda imani ya dini. Kwa hivyo ni yale ya kuwa atakavunda traditional intellectuals kwa kubuni organic intellectuals. Na akajieleza vizuri jana, nikanukuu, nitarudia baadaye.
Ndio.
Lakini pana nukuu moja ambayo jana hatukuisoma kwa makini, ya yule yule Thomas Babington Macaulay ambaye alikuwa katika Supreme Council of India. Asema education ya Mwingereza ina malengo fulani, na yeye na nukuu asema nini? No Hindu who has received an English education ever remains sincerely attached to his religion. It is my firm belief that if our plans of education are followed up, there will not be a single idolater among the respectable classes in Bengal 30 years hence. And this will be effected without any effort to proselytize, without the smallest interference in their religious liberty, merely by natural operation of knowledge and reflection. Kiko kwenye kitabu chaitwa Education of India, ukurasa 15 hadi 16, mtu akiangalia ataona hichi nilichonukuu. Sasa anaposema no Hindu who has received an English education ever remains sincerely attached to his religion.
Kwa hivyo maana ya kwamba elimu yao hawa Waingereza ni kwamba moja kwa moja ni kwamba uwe mlegevu inapokuja katika imani yako ya dini.
Sasa ndio nikakwambia panapotiwa neno Indian lifute litie upendavyo, Mswahili ukitaka, Mkamba ukitaka, Mkikuyu ukitaka, Mkenya. Mfumo wa elimu ya Mwingereza malengo yake ni kukuvundia dasturi zako na utamaduni wako na imani yako kuifanya iwe dhaifu. Asema mwenyewe, sisemi mimi. Kwa sababu hii sera ya elimu aliyoitumia India ndio aliyoitumia huku. Sasa ili kufahamu hii ndio anakuambia sasa, ili kuifahamu sera hii akwambia, we must at present do our best to form a class of persons Indian in blood and color, but English in taste, in opinions, in morals and in intellect.
Kwamba wewe utabaki kuwa tu ni mtu kutoka damu peke yake,
Kabila lako kwa damu na rangi tu,
lakini mapendeleo na matamanio yako ni ya kizunguzungu ya Kiingereza.
kila kitu, fikra pia itakuwa ya Kiingereza.
No.
Kisha Wajieleza wao na nanukuu, wasema The Mohammedan College, ili kukuonesha walikuwa walenga nini. The Mohammedan College at Calcutta was established AD 1781. Kwa hivyo hii ni skuli ya Waislamu. And the Sanskrit College at Benares AD 1792. The course of study at these institutions was purely Oriental, and the object of it was to provide a regular supply of qualified Hindu and Mohammedan law officers for the judicial administration. Kwa hivyo tumekuja tumewakuta wenyewe mna Uislamu wenu, alif b t, mwajifundisha hadithi zenu, Safinatun Najah nini. Mimi sitowakatia, lakini sasa kwa mfumo wetu wa utawala hamutaweza kupata kazi, na sisi tushapanga kwa tutawaletea kodi mpaka za vibanda mnavyoishi. Nyumba unaishi utalipia kodi, ardhi yako sasa utaanza kulipa kodi. Sawa. Kwa hivyo ukiwa utataka kidogo kuishi maisha mazuri, ingia skuli zetu na madarasa zenu tulizozikuta mnazo, mafundisho watoto wenu Uislamu, itabidi mufungue integrated schools. Tafundisha Uislamu wako lakini na uzungu Sasa uzungu lengo lilikuwa ni hivi tulivyonukuu, lakini huku ilikuwa habari hazijafika.
ndani yake.
Kwa hivyo wazee wenyewe wakawa wale wajionao wako development oriented, watu ambao wajiona wao wapenda maendeleo. No, haina neno. Alif b tasoma, lakini hata na tupate kidogo kula. Wakataka kushawishi wenzao, na kulikuwa kwa wenzao ambao vitu vigumu, wakitaka sisi watukuta tuna hati zetu tuandika. Sasa mzungu akajua nao, ili kuweza kumshika huyu vizuri, ukawa waweza kuwa wamtamalaka, wamsimamia mambo yake na wammiliki. Ni haya aliyosema hapa, kwa lazima huyu tumpike ili tumfanye dhaifu kwenye imani yake ya dini, alafu sisi tutakuwa twampa kitu kidogo. Na ukumbuke haya kama tulivyosema mwanzo, Arabuni walikuwa washayafanya, ndio haya ya Sharif Hussein wa Makka kuweza kuwekewa Madina aweko Mturki asimamia, na yeye ni Sharifu wa Haramain wa sehemu mbili, lakini huku awekwe Mturki, kule awekwe yeye Banu Hashim. Alafu huku kutafutwa Abdul Aziz ibn Saud takuja itoa agreement yake na Mwingereza, wanaandikiana nini ili huyu ampawa milioni 7 pound sterling hataki kushirikiana na Mwingereza kuhusu Palestine, basi tutampa huyu 5,000 tu pound sterling, tutampa na silaha, atakuja kutoa hapo Maka. Na ndio kuabuniwa taifa la Saudia. Sawa? Sasa ni njama za Mwingereza, na katika tukiangalia, nafikiri ili anayetuangalia aweze kusadiki tunayoyasema, tutamwomba ndugu Javana Olo aiweke ile nakala ya Palestine Royal Commission Report ili aweze kuiona anayeangalia kwamba naam, twazungumza kweli Palestine Royal Commission Report. Ili akishaona tu, tukishamnukulia kama nukta kadhaa, twende sasa ukurasa mwingine ili mtu aweze kuona. Tumeelewana?
Bila shaka.
Sasa pale anayetuangalia asikize kwa makini, na yeye aweza itafuta hii Palestine Royal Commission Report, alafu andika PDF mbele. Ukishaipata ni ripoti ambayo ina kurasa 423, lakini ndani tutanukuu sehemu za kurasa maalum ambapo utaona kwamba no, Mwingereza alikuwa yuwajua, lakini akataka kuwateza shere Waarabu. Suala litakuja, je, Waarabu wenyewe walikuwa hawajui?
Bila shaka nafikiri kwamba ripoti yenyewe kwa sababu ya delay kidogo inapokuja katika streaming ni kwamba itakuwa inajitundika pale. Ikiwa una tupata ni kwamba kidogo tu, na ripoti yenyewe nafikiri kwamba ni imekuja sasa, na nafikiri kwamba iko katika streaming yako kama unavyoiona.
Na pale ni Palestine Royal Commission Report.
Report.
All right.
Chini ya hilo neno report, presented by the Secretary of State for the Colonies to Parliament by command of His Majesty, July 1937. Sasa vile vile Sir James Robertson's report imeandikwa hivi, presented by the Secretary of State for the Colonies to Parliament by command, lakini inaandikwa by command of Her Majesty. Hii ni His Majesty, alikuwa ni king huyo wakati 1937.
Majesty. All right.
Tumeelewana? Sasa nataka ende kwenye ukurasa uliofuata ambao sasa utakuwa waeleza maelezo tofauti na yale tuliyoyazungumza. Royal Warrants. Ukurasa wa pili wa hiyo report, yani naita ukurasa wa pili kwa kumrahisishia aliyoko kwenye mitambo, lakini utauona alafu ni ukurasa wangapi ukishafika kwenye ripoti yenyewe, kuwa inaandikwa Royal Warrants alafu dated 7th August 1936.
Bila shaka.
Edward R.I. Edward the 8th huyu, sawa, ambaye nafikiri ndio alikuwa ni king. Na pale sitataka kutulia sana, nataka waone tu kwamba inaandikwa Royal Warrants dated 7th August 1936, alafu inaanza na Edward the 8th, by the grace of God of Great Britain, Ireland and the British dominions beyond the seas, King, Defender of the Faith, Emperor of India, to our right trustee and right well-beloved cousin and counselor William Robert Wellesley. Yaendelea sasa kwenye huo ukurasa mpaka utafika chini ya ukurasa. Yaani ni katika kukuonesha kwamba kulikuwa na kama kauli maalum, kulikuwa na nyaraka inayoweza kueleza kwamba Mwanzia na Stambuli walipawa wadhifa wa kwenda kweli kutafuta habari, walete ripoti kwa serikali ya milki ya Uingereza. Tumeelewana?
Sana.
Kisha kutakuja ukurasa unaofuata ambao baadaye utakuja onesha kuwa ni kwa amri ya mfalume. Jina lililokuja ni John Simon chini, huyu anakuja kama kwa niaba ya mfalume. Twatoa barua hii ili tuwapa nyinyi wadhifa wa kwenda kutafuta habari kuna nini Falastini, mutuletee, kwa sababu iko chini ya himaya yetu, tujue tutafanya nini. Na haya haya najaribu kueleza ni vile vile James Robertson naye alitumwa ili kuja kusikiza kuna nini, hawa wataka nini ikiwa Kenya itapawa uhuru.
All right.
Sawa, Royal Warrants ndio hiyo, na unaona neno lake la kwanza Edward the Eighth, tarehe ndio hiyo, tarehe 7 Agosti mwaka 1936.
Sawa. Naam. Naam.
Sawa, tutoke hapo bana fundi mitambo, tuende tena mbele. Muhimu sana tuweze kuelewa haya mambo yalikuwa yampangika vipi, kwa sababu kama ninavyokuambia ni makosa makubwa kusimama kuzungumza kuhusu jambo ambalo ukitakikana ulithibitishe ushindwe. Na hili ndilo linalotokea mara nyingi. Watu wengi wapenda kuzungumza kwa sababu, kwa mfano Mwanzia, kwa nini Mwanzia atasema mimi sijui kwa nini?
So hapa by His Majesty's Command Malcolm MacDonald, ndo alright, nafikiria kwamba inajifurukuta pole pole.
Ndio,
Alright. Okay, tuko katika ya tatu.
ndio.
Naam. Mwelekezi wetu nafikiri anatuambia tuko katika ya tatu, lakini hapa katika streaming yangu nasema kwamba kuna delay mtazamaji, tuko pale ambapo inasema and we do hereby authorize. Nafikiri huo ni ukurasa wangapi? Wa pili.
Sasa hii we do here authorize and require you with all convenient dispatch and by all lawful means to enter upon and to collect evidence respecting the subject matter of such inquiry and to render a report and make recommendation in accordance with the terms of this our commission.
Alright.
Wapawa mamlaka hao. Twende mbele fundi mitambo, tumwache huyu Malcolm MacDonald, twende hiyo inaofuata sasa.
Nafikiri mtazamaji unaona mambo namna tulivyokuwa tumeahidi ni kwamba tunayatiririsha katika streaming yetu kama tulivyoahidi, na ni ripoti ya Palestine Royal Commission Report ndio tunaenda bit by bit, yani vijisehemu tu, tunataka kwenda kurasa baada ya kurasa tukuoneshe namna mambo yalivyo kuwa, na nafikiria kwamba hivi sasa tunasonga mbele, na nafikiria kwamba tutakuwa tunaenda katika ukurasa unaofuata ambao uko na kichwa.
Nataka mngoje kwanza fundi mitambo, nisije nikasema kitu ikawa sicho hicho.
Alright. Ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 4 kwenye mtiririko wa ushahidi tunaowapa, lakini si ukurasa wa 4 kwenye ripoti.
Si kwenye ripoti, ni kwa faida ya sisi ambao ndio angaa tuweze ku No.
Kwa sababu twaruka lao tutataka kuonesha zote kama nilivyowaambia ni kurasa 423, hatutamaliza leo, tutamaliza pengine katikati ya mwaka huko.
Alright. So the commissioners appointed by our royal predecessors, eh? Tuko huo ni ukurasa wa 4 kulingana na sisi hapa.
Ndio. Sasa chini ya huo ukurasa, maanake hiyo ni yule wa John Simon. Sasa baada ya hiyo ndio nautaka ukurasa yenyewe, to the King's Most Excellent Majesty. Wakati commission sasa imerudi kuja kumweleza sasa Kingi, ni kwa twakupa hii ripoti kama ulivyokuwa umetupa wadhifa wakati ule kwenda kuchunguza. Sasa twarudisha ripoti yetu to the King's Most Excellent Majesty. Alafu yaanza na neno may it please your majesty,
Sawa, nafikiri mwelekezi wetu anasema kwamba tutaiona katika streaming muda si mrefu.
kwa sababu nataka kuonesha Mwingereza hatua kwa hatua ni mambo aliyoyafanya, kwa sababu yeye alikuwa ashajua yuaja kufanya nini, na wakati hii ripoti yaeleza, yani wamekuja mpaka wamejieleza kwamba walikuwa wajua Yahudi lini alikuwako na kulikuwa na utawala gani, alafu vipi alifukuzwa pale baada ya utawala ule kushindwa, akaondoka, halafu akajieleza Mpalestina au Mwarabu yuko kwa muda gani pale, halafu akaeleza namna gani uzayuni ulivyobuniwa na ukawa utapanga kwamba no, tuingieni kule.
Naam.
Walishirikiana naye vipi wao, kwa kujua nini wao hawa Waingereza wakakubali kwamba Zayuni bwana mwateni arudi. Hayo ndio yaliyomo kwenye hii ripoti. Kwa hivyo, to the King's Most Excellent Majesty, hapa nataka kunukuu yote kwa sababu pana umuhimu sana, na naomba wanaotizama na kunisikiza wasikize kwa makini, na nitakwenda pole pole. To the King's Most Excellent Majesty, may it please your Majesty. We were appointed by warrant under the signed manual of His former Majesty King Edward VIII on the 7th August 1936 as commissioners with the following terms of reference. Kazi waliopawa ndio hii terms of reference. Tuwe marejeo yetu ni wapi tunapofanya kazi yetu. To ascertain the underlying causes of the disturbances which broke out in Palestine in the middle of April. To inquire into the manner in which the mandate for Palestine is being implemented in relation to the obligations of the mandatory towards the Arabs and the Jews respectively, and to ascertain whether, upon a proper construction of the terms of the mandate, either the Arabs or the Jews have any legitimate grievances upon account of the way in which the mandate has been or is being implemented. And if the Commission is satisfied that any such grievances are well founded, to make recommendations for their removal and for the prevention of their recurrence. We now humbly beg leave to submit to Your Majesty the following report. Sawa, tuende ukurasa mwingine.
Sawa.
Muhimu sana watu wawe Waelewa mambo hata haya ya huku kwetu tunapozungumza, usizungumze kwa kuwa unaona mkataba, zungumza kwa kuwa unaona ripoti iliyopelekea kujadiliwe mambo mpaka watu wafikie mkataba. Kutoyajua yaliyoandikwa katika ripoti, kwa sababu ndio ilikuwa command paper, ndio iliyowezesha ule mkutano kufanywa Lancaster. Utakuwa unaangalia mambo ukiona udhaifu na mapungufu fulani.
Naam.
Kujadili bila kujua kwamba kulikuwa na watu waliandika barua kwa yule alioandika ile, kama hawa sasa Wafalastini na Wayahudi. Ukumbuke hapa kunatajwa Jews and Arabs, hakujatajwa Zionists. Lakini tutakuja fika mahali ambapo sasa watazungumzia Zionist.
Okay.
Umeelewana?
Sana.
Wakifika kumzungumzia Zionist ndio utaelewa sasa kuna nini.
Sawa, nafikiria kwamba twasubiri katika streaming yetu ile ripoti kamili sasa wanayoiwasilisha wa mabwana iweze kuja pale ndio tuweze kutiririka pamoja nawe vizuri wakati ambapo mzee wetu Star atakuwa anatusomea. Alright. So nafikiri ya kwamba sasa inajitiririsha yenyewe kwa juu vizuri taratibu.
Hiyo ni pale tuliponukuu.
So tuko katika preface, eh? Naona wengi bila shaka wanafuatilizia. Kuna kina Ragishna ambao wanamkua wanasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna kina Bamkwe Bukina anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anasema mzee wangu Stambuli na brother Mwanzia, natumai mwazima, alhamdulillah twashukuru. Bamkwe anasema naye anashukuru, anatupata vizuri akiwa Riyadh, anasema tupo pamoja inshallah. Kuna kina Swale Ali anasema salamu alaikum, anasema Star na Mwanzia bila shaka anasema bila samani apangaye maanani, always watching from Taif.
Wa alaikum salam.
Asante sana. Kwa hivyo ni kati tu ya wale ambao wanatufuatilizia. Nafikiri kwamba mwelekezi wetu iende juu hiyo preface, ndio sasa ripoti yenyewe nafikiri kwamba ndio unayokusudia kuisoma, sio?
Kuna kitu kwenye ukurasa wa 5 ambapo kinaandikwa The Arabs in Palestine.
Alright. Sawa sawa, The Arabs in Palestine. Nafikiri kwamba tunaisubiri huko kwa sababu ya streaming kuna delay kidogo.
Hii ni kwenye sura ya kwanza hii report chapter 1, lakini ni ukurasa wa 5 kwenye hii ripoti yenyewe.
Sawa sawa.
Hapa nataka kukuonesha wewe Mwanzia na anayetuangalia, Mwingereza alikuwa ajua nini. Tumeelewana kuhusu Waarabu na sehemu ile.
Naam.
Katika kunukuu The Arabs in Palestine, asema for 500 years Palestine remained under Roman and Byzantine rule. And then in the 7th century AD, it underwent yet another conquest. Inspired by the rise of Islam, the third great monotheistic faith to be born in the stretch of Semitic country between the Persian Gulf and the Mediterranean, the Arabs broke out from the Arabian desert and started on a career of conquest almost as remarkable as that of Macedon or Rome. Tumeelewana mpaka hapa? The Arabs in Palestine.
Nafikiri kwamba tusonge mbele, mwelekezi wetu anasema tusonge mbele. Nafikiri atakuwa anatundika yale ambayo nafikiri kwamba Star unayoyapitia kwa hivi sasa. Usio na wasiwasi mtazamaji, ni kwamba yanayosomwa hapa yatakuwa yanakuja pole pole kwa sababu ya delay kidogo katika streaming. Angavu tena, unajua wakati mwingine ndio zinaleta tatizo kidogo, network nini na nini, lakini kama unavyoona ni kwamba hivi sasa inatiririka pole pole. Nafikiri kwamba panapokusudiwa Patafika. Na nafikiria kwamba mzee wangu tuendelee tu na nukuu kisha nafikiria kwa kabisa.
Nataka kurudia kwa sababu ni muhimu sana. Inaandikwa The Arabs in Palestine. Kisha wanaeleza Waingereza walioandika hii ripoti. For 500 years Palestine remained under Roman and Byzantine rule. And then in the 7th century AD, it underwent yet another conquest. Inspired by the rise of Islam, the third great monotheistic faith to be born in the stretch of Semitic country between the Persian Gulf and the Mediterranean, the Arabs broke out from the Arabian desert and started on a career of conquest almost as remarkable as that of Macedon or Rome. Sasa sikiza kutoka hapo. Between AD 632 and 713. Between AD 632 and 713, they invaded and occupied in quick succession Syria, Iraq, Persia, Egypt, the whole length of the North African coast, and finally Spain. Sasa mpaka hapo, eh?
Sawa
When their further penetration of Europe was stopped in 678 and 717 by the resistance of Constantinople, and in 732 by the victory of the Franks at Poitiers, the whole of the Mediterranean seaboard, with much of its interior, curving round from the Pyrenees in the west to the Taurus in the east, had fallen and for 3 centuries was to remain under Arab rule. This was the golden age of the Arabs. Their sea power commanded the Indian Ocean and contested the command of the Mediterranean. Their trade extended from Cadiz to Cairo, Baghdad and Zanzibar, and beyond to India and China. They took the lead in civilization. Their chief centers of population and wealth were also nurseries of the sciences and arts. Scholars from Central and Northern Europe, still in the Dark Ages, came to Arab universities for learning, and it was through Arabic translations of the classics that Hellenism was preserved and handed on to inspire the Renaissance and the birth of the modern age. Tuko pamoja Manzia?
sana.
Nataka kurudia tena kipande muhimu kwa sababu nilikuambia tu, nakirudia kwa sababu si mimi sasa nasema. Hii ripoti ambayo inaandikiwa King George wa King Edward au George wa nane yathibitisha kwamba huku ndio kulikuwa ulimwengu wa kwanza, wakati wao wenyewe wakubali walikuwa in the dark age, kwa mujibu wa ripoti, si maneno yangu, mimi nanukuu tu. Wasema this was the golden age of the Arabs. Their sea power commanded the Indian Ocean and contested the command of the Mediterranean. Their trade extended from Cadiz to Cairo, Baghdad and Zanzibar. Sawa? And beyond to India and China. They took the lead in civilization. Their chief centers of population and wealth were also nurseries of the sciences and arts. Scholars from Central and Northern Europe, still in the Dark Ages, came to Arab universities for learning, and it was through Arabic translations of the classics that Hellenism was preserved and handed on to inspire the Renaissance and the birth of the modern age. Kwa hivyo waelezana, wamwambia Kingi kwamba kama tulivyokuwa tukifikiria hawa watu wako mbali. Hii ni kuthibitisha kwamba wazungu walikuwa wajua tuko wapi, na nakwambia sisi Waswahili tulikuwa ni pande la hii fungu la modern age au first world.
Ndio unaona pantajwa paka Zanzibar. Zanzibar kwa maana ya kuwa wakati huo 1937 si kijinchi. Zanzibar ni ufuo, kama wakati fulani ikiitwa Azania, wakati fulani ikiitwa majina tofauti, kama hiyo Mwanamkisi, Gongwa la Mwanamkisi, Kongowea, sawa.
Ndio. Ndio.
Wakati fulani ikiitwa Zanj, ni Zanzibar, ni neno la Kifursi Pasha, ambapo Zanj ni black, bar land, ardhi ya watu weusi, sawa. In all this activity and achievement, Arab Palestine took no great part. Jerusalem had been rebuilt and the conquering Arabs established there a university which became a local center of Arab learning. But secluded among its stony hills, Jerusalem could never compete in wealth or culture with the cities in the fertile plains and valleys of Iraq, Egypt, and Spain. Only one or two lesser figures in the great company of Arab men of learning were Palestinians. And the only great work of art which has survived from the age of Arab independence is the Dome of the Rock, a magnificent mosque erected towards the end of the 7th century in the center of the wide stone platform, which once had borne the Jewish temple. But in one respect, Jerusalem attained a higher place in the Arab world than Baghdad or Cairo or Granada. On that sacred platform, the Haram
Ramesh Sharif.
al-Sharif, besides the Dome of the Rock stands the Mosque Al-Aqsa, whither Muhammad is recorded to have been conveyed by God, and Muslims believe that from the rock itself the Prophet took flight on his magic steed to heaven. The Haram al-Sharif therefore ranks with Mecca and Medina as one of three paramount holy places of Islam. Indeed, it preceded Mecca as the Qibla, or point to which Muslims turn in prayer. Nini najaribu kunukuu ili nifahamishe wanaotuangalia na atakayeona kanda hii. Kwa Mwingereza ajua this deep kuhusu Uislamu, na neno Arabi alitumia, lakini kwa hakika maana ni Uislamu. Sababu palikuwa na mchanganyiko wa watu, ile ni trading center pia. Na huku huku ndio unaona anatumia Arab school, Arab girls. Si kwa kuwa kulikuwa kusoma Waarabu peke yake, Waswahili pia walikuwa wakisoma, lakini kwa sababu ya ile kama kutuita Muhammadan, hataki kutaja neno Islam, adai Muhammadan. Sisi hatumfuati Muhammad kwa kuwa ndiye Mungu, tutafuata
It's a Mohammedan College.
shaona sasa. Lakini alikuwa afanya akijua, because kwa background hii alikuwa ajua Uislamu vizuri. Lakini tuarudi kwenye sera yake ya elimu, kwa hivyo na sera yake ya lugha pia ya kutumia, na kila siku nakwambia ni ya kitaalamu, kwa hivyo ajua afite nini wapi. Sawa. Fundi mitambo, kama tuweza kwenda mbele. Haya ni mambo ambayo ndio nakwambia ni peji 423. Tataka mtu ambaye ana utamaduni wa kusoma akae asome, alafu kama ninavyosema kila siku, in between the letters, sio in between the lines, upate kujua huyu ajifita wapi, neno gani alitia asali au sukari, lisije lukaona sukari kumbe sumu.
No.
Ndio vituko vya Mwingereza kwa njama zake. Sawa. Sasa amweleza Zayuni, amweleza
Zayuni, Zionism. Yeah.
asema, while the Jews had thus been dispersed over the world, they had never forgotten Palestine. If Christians have become familiar through the Bible with the physiognomy of the country and its place names and events that happened more than 2,000 years ago, the link which binds the Jews to Palestine and its past history is to them far closer and more intimate. Judaism and its ritual are rooted in those memories. Judaism, not Zionism. Among countless illustrations, it is enough to cite the fact that Jews, wherever they may be, still pray for rain at the season it is needed in Palestine, and the same devotion to the land of Israel, Eretz Israel. The same sense of exile from it permeates Jewish secular thought. Some of the finest Hebrew poetry written in the diaspora has been inspired, like the Psalms of the captivity, by the longing to return to Zion. Nor has the link been merely spiritual or intellectual. Always, or almost always, since the fall of the Jewish state, some Jews have been living in Palestine. Under Arab rule, there were substantial Jewish communities in the chief towns. In the period of the Crusades and again in the Mongol invasions, they were nearly but not entirely blotted out. Under Ottoman rule, they slowly recovered. Fresh immigrants arrived from time to time from Spain in the 16th century, from Eastern Europe in the 17th. They settled mainly in Galilee, in numerous villages spreading northwards to the Lebanon and in the towns of Safad and Tiberias. Safad, which according to Jewish tradition contained as many as 15,000 Jews in the 16th century, became a center of rabbinical learning and exercised a profound influence on Jewish thought throughout the diaspora. There was no schism between those Jews in Galilee and the Muslim and Christian peasants among whom they lived. They spoke Arabic. Except in their descent and their religion, there was little to distinguish them from their neighbors. And they were equally exposed to the raids of marauding tribesmen from the Lebanon or from across the Jordan. These inroads multiplied as public security deteriorated. Sawa. Sasa lakini ni hadithi ndefu ambayo tukizungumza Yahudi walivyokuwa wakisema. Ripoti hii ni kwamba Yahudi, Waislamu na Wakristo walikuwa wakiishi, huwezi kutofautisha lugha isipokuwa katika matamshi ndio utajua huyu si huyu. Twende mbele bana mitambo. Katika mambo ambayo tutajaribu kugusa hapa Mwanzia
Naam.
ni kwamba si masuala ni pa huyu si pa huyu. Ni muhimu kuelewa umuhimu wake wote, na narudi huku kwetu, si masuala ya huyu mshairi, huyu Mswahili mzomba, huyu Mnyika, si masuala hayo. Ni masuala ya kuset the record straight, kueleweshana kwamba la, huyu anayo haki kama alivyonayo huyu, kama alivyonayo huyu. Ndio jana nikakwambia mbona sisi Kilindini hatuuliziwi kwa Waswahili wako asilimia ngapi, kwa sababu hichi Kilindi, hii bandari iko kwenye kisiwa ambacho nchao. Sasa kwa masikitiko ile, wewe mpwani mwenzangu pia hunijali. Naelewa kama Mwanzia hanijali, naelewa hanijui. Wewe pia umpawa mamlaka, unkaa kwenye nyadhifa, waweza kusema juu kwamba jamani, twashukuru kwanza sisi mtuweka nyadhifa hizi za kukalia utawala wa hii bandari, lakini kuna hawa ndugu zetu tuna tarikhi kubwa na wao, tukiangalia asilimia ambao wanaajiriwa humu haitoshi.
Nafikiri na ndio pale jana nikakuuliza nikakwambia kwamba mwanati ndio mvundati, na nikakuletea kwamba utapata hawa wataulizwa katika nyinyi labda tuweke kina nani. Wapo watoto wakina Mwanzia, wakina Star ambao ni wenyeji, lakini maskini sijui ni kwamba tupendani.
Ndio nakwambia mwanati si mvundati.
Ndati
Ukisikia mwanati mvundati, kwa huyu si mwanati.
si mwanati huyo.
Yale ninakwambia, hata kama mtu amvaa leso mbili, maadamu aweza kwenda nazo dukani, si Mswahili huyu.
Si Mswahili ule. Naam.
Hata kama ni Mswahili baba na mama, ule Uswahili anauvua. Kwa hivyo na uwanati ni vile vile, ikiwa waweza kumwangalia mwenzio kwa jicho la husda, si mwanati wewe.
Naam.
Kwa sababu wakumbuka siku moja tukizungumza lugha Mwanzia, nikakwambia Mswahili kitu hakukibuni yeye, hana jina lake. Motokari, televisheni, radio, atalitamka Kiswahili tu, Hakuna mambo ya Kiswahili sanifu, sijui tukue ru huku ni hapa na ngaa kule, uliunganishe iwe runinga. Kama ambavyo yeye mzungu ukimuuliza upawa nini hawezi kukuambia kwa lugha yake, kwa sababu si kitu ankibuni yeye.
Naam. Wanikumbusha kuna makala nilikuwa nasoma leo haswa kuhusiana na masala ya lugha na lugha ya Kiswahili kama vile unavyotaja. Wakisema kwamba katika lugha kuna maneno ambayo sisi tuliiba kutoka kwa Wareno. Ni kweli, kama bendera, wakati wa mfano wa bendera. Bendera ni jina la Kireno, kweli?
Mswahili hana bendera.
Ana bendera. Kwa hivyo kwa sababu ya kutangamana na Wareno miaka hiyo ya 14th century by that time, ndio maana maneno mengine
Na ndio nikakwambia anlibuni yule, yeye ndivyo aliitavyo, mimi nalitamka Kiswahili.
hivyo hivyo.
Kama gari, motokari,
Oh.
aeropleni,
Si hakuna mambo ya ndege.
ndege ni hawa visigi na mwewe na nini ndio ndege.
Ndio ndege. Kweli. Kwa hivyo hicho ni Kiswahili sanifu ama Kiswahili cha kubuniwa? Maanake nasikia kwamba kuna watu kadiri muda unavyokwenda na utandawazi tulionao utapata kwamba kuna ati wanasema, si eti, nisije nikaonekana kwamba nawapuuza hawa, kwamba Kiswahili cha kuwa kadiri muda unavyosonga. Ni kweli?
Ina intungwa kamati maalum, na kamati yenyewe kama miaka 10 ilikuwa wazungu watupu, watafuta lahaja moja ambayo itafanywa itumike kwa watu wote. Kisha miaka 10 ya kwanza kiasi waweke ile misingi yao, hawakuita hata Mswahili mule ndani. Na walipokuwa washashiba wakaweka watu, lakini na Waswahili wakawa wanyima zile nafasi, kiasi cha kwamba hivi sasa waweza kuta kamati ambayo haina Mswahili hata mmoja.
Na kisha wazungumza Kiswahili watakabuni maneno ya Kiswahili. Ajabu.
Ndio nikakwambia kuna ta, kuna na ta, lakini kuandikwa andikwa vile vile kwa hati za Kiroma. Sasa utajuaje hii ni ta na hii ni ta? Kuna mto, kuna na mto, maneno yale yale, herufi zile zile. Kuna ndoo, kuna na ndoo. Unaelewa?
La haja hizo lafdhi.
Ndio nakukwambia kwamba hatuna choyo sisi, lakini sasa mwaja mwarekebisha lugha yetu bila kutuhusisha.
Abu Awadhi anchekesha hapa. Kwanza yule mkuu anasema asalamu alaikum stana Mwanzia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Awadhi anasema kwamba sima pia haina jina kwa Kizungu.
Ndio nikakwambia kitu ambacho hakukibuni yeye pia hana jina lake yeye mzungu.
Sima.
Sasa ni mtu ambaye si mchoyo, huwezi kujitia watafuta neno ambalo hutaki kutumia ile kizungu, basi nitatumia ile.
Ndio.
Sasa utukue kwenye, kwa mfano lugha ya Kiluya utukue kipande cha neno, kwenye Kijaluo kipande cha neno, alafu uje upande wa pwani Kitaita utukue kipande cha neno uunde neno moja.
Ndio.
Haiwezekani. Sasa na sisi kwa sababu hatukujipanga ndio mwaitezea lugha yetu sasa. Mabuni mutakavyo nyinyi, ambapo huna usuli wowote na Uswahili.
Kwa hivyo ukweli upo kwamba katika maneno ambayo sisi Waswahili ama nyinyi Waswahili mnayatamka katika kule kutangamana na Wareno miaka hiyo
Si Wareno peke yake.
peke yake, naam.
Wanaelewa? Na hakuna mtu yote aishi kwenye ufuo wa pwani hatanganyi, hakuna nitajie mmoja ulimwengu mzima.
Lakini kwa miaka mingi Waswahili walitangamana na nani katika ufuo huu wa bahari na Waswahili?
Sasa hivi ninakusomea usikia, kabla ya mzungu kuja, China, Indonesia, Philippines, hawa Persians, Waarabu, wa Yemen, wa Iraki, wa Dubai, wote tulikuwa tunafanya nao biashara.
Kwa hiyo wamechelewa mno, maanake kutoka karne ya 7, karne ya 6 Mswahili wafanya kazi na hao ambao umetaja.
Na yeye yuwaja, lakini yuwaja kama kijasusi ye mzungu, waja akiangalia akirudi, ndio alafu akamtuma Vasco da Gama kwa ruhusa ya kanisa kwa wapigwe hao watu
Sasa hiyo ilikuwa ni karne ya ngapi? Baadaye 15, kuchelewa sana.
15. Karne 8, miaka 800 si tushakaa.
800 zaidi bila shaka kweli.
Na hatukuanza hati karne ya 7, si tuko kutoka karne ya kwanza. Hiyo mitepe nini ya nani? Watu wakisafiri na mtepe ilikuwa ni nani hapa? Hebu nionyeshe yule Mwafrika alikuwa akipanda mtepe akienda mpaka bara Arabu. Wajua hakuna kitu cha udhi mwanzia kama kumsemea mwenzio urongo. Na ndio nakwambia Ninachofanya mimi ni kurekebisha jambo ambalo limewaathiri sana Waswahili, kama tumfanywa watu warongo, watu wasio na msimamo, hatuna dasturi, hatuna utamaduni wowote, hatuna historia.
Na ndio pale utasikia kwamba wakati mwingine hata inastaajabisha, kwa sababu tangu naanza kutangamana na wewe inapokuja katika vipindi kama hivi nimejifunza mengi hasa kuhusiana na Waswahili na ustaarabu uliokuwepo, na nataka kuamini ya kwamba ustaarabu bado upo, lakini inashangaza unaposikia mtu akikwambia wacha tabia za Kiswahili, maana ya kwamba yani wacha tabia za kikora kikora hivi.
Sasa ni kwa sababu kuna watu wanaoingia Uswahili lakini wana asili zao. Sasa kwa sababu dasturi zao hazifanani na wenyeji, sasa inakuwa wanaathiri kwa mahali pakubwa. Nitakupa mfano.
No.
Kofia hizi za vito za Kiarabu
La, zatoka Lamu hapa.
hizi kanzu ambazo hata hizi kanzu zetu sisi za kushona za bulibuli za darizi za Waarabu hizi.
La.
Sasa kwa nini hamutaki kama sisi wastaarabu tulikuwa na mambo yetu, tumviatu mpaka vya kuendea chooni vaitwa mitawanda, mbao tupu. Juzi ninakuonesha makubadhi, haya ndio makubadhi. Kwa nini alafu ankuja mtu atukua lugha yetu atuonesha makubadhi miji viatu yatoka China? Kuna kikoi ukikivaa utajulikana we umo au humo.
No.
Kama leso mtu nikakwambia katika usanii wetu lele mama. Siku hizi hawatezi tu kwa sababu hakuna watezaji na hakuna taasisi ya kuwafundisha watoto wa kike. Lakini nimekuambia nini? Ladies dance ni leso na leso moja hapa, leso mbili na moja yekwe begani, na shada lako la simini au kikuba nani, alafu ushika na kachifu. Lakini nakwambia ukitokwa na jasho hujui kuteza, na moves za kuteza zenyewe hazihusiani kabisa, yani ni different na chaka, ni slow moves. Anaelewa? Diriji, war dance, twarilandia. Sio yote aweze kuteza twarilandia kwa sababu zina ada zake. Wewe ulipa hizo ada ndio utaruhusiwa kuteza au kupiga lile twari.
Tuna video za namna ambavyo labda densi hizo zilikuwa zikichezwa. Tuna video ambayo labda tunaweza kuja tukazionyesha hapa katika kipindi.
Mimi nazitafuta, lakini si video. Sasa hivi mimi nina audio, na audio
Ama uende picha tu. Alright. Na labda picha za namna walikuwa wakivalia katika densi kama hizo.
naweza kutafuta, najua hazikosekani nyumbani.
Itakuwa vizuri kwa faida mtazamaji. Hata hivyo, kwa sababu ya wakati, Muhammad Amin anasema ndugu Stambuli, tungependa sana kumfahamu huyu Muhammad Abdul Wahab ukipata wasaa taban.
Bila wasiwasi Muhammad Amin, kwa sababu tuna mkataba wa Abdulaziz ibn Saud na Waingereza.
Naam.
Tutakuja zungumza kwa sababu itabidi tutoe na khalfia yake kwamba yeye Abdulaziz ibn Saud alikuwa na nani, na ndio hizo kwa shilingi 5,000 paundi za Kiingereza walikuwa wakiweza kulipwa kila mwezi ili wamtoe Sharif Hussein Makka, na waliweza ndio kukabuniwa taifa la Saudia.
Naam.
Tumeelewana Muhammad Amin? Kwa hivyo tutakuja na mkataba wenyewe tutauonesha, usitie wasiwasi. Leo tutatathmini tu yale tunazungumza kwa wiki nzima, lakini inshallah ndugu yangu Mwazia atanikumbusha yale ya Wasegeju pia, usione tunsahau, tutakuja zungumza kwa makini sana.
Inshallah. Sana. Salim Chimuni anasema anatupata clear. Kabla tujaenda katika chapter 1, naona kwamba tumekewa vizuri pale na mwelekezi wetu Bwana Javan. Salim Chimuni anasema nawapata clean nikiwa Qatar. Kisha kuna ndugu yetu mwingine hapa anajiita nani? Alright. Anasema ni Muhammad Amin tena. Nafikiri ujumbe huu ulitangulia huu ambao nimetoka kusoma hivi sasa. Anasema kwamba anasema ana la ziada ila kutuombea Mungu azidi kutupatia afya na umri, kuendelea kuelimisha zaidi. Anasema shukran, shukran sana, asante sana Muhammad Amin. Abdul Aziz, no, huyu ni Abdul Malik Abdul Aziz, eh? Anasema salamu alaikum mubashara kutoka Homa Bay County.
Naam.
All right, all the way from Homa Bay County.
Shukran.
Naona Bwana Javan Olo akicheka, manake ndiko maeneo yake anakotoka nyumbani huko huko. Inaragishna bila shaka wanamkua kama kawaida wako katika kipindi. Bamkwe Bukina, asante sana, nafikiri ujumbe wako nilikuwa nimeuangazia. Kuna Swale Ali vile vile, nilikuwa nimeangazia ujumbe wake. Muhammad Ahmed anasema asalamu alaikum, vipi hali zenu?
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, tuwashukuru. Likes zenu Nitakuwa nazipitia bila shaka kadri muda unavyosonga. Tuko katika chapter 1, nafikiria kwamba ni katika ile ripoti ya Palestine Royal Commission report.
Ndio, na hapa kipande hichi sitaki kukisoma ni kwa sababu ni kirefu, tutakwenda kama kurasa 4-5 kama tutataka kuzisoma, lakini zile ambazo tumesoma mwanzo zaeleza nini kilikuwa kinatokea. Muhimu ilikuwa ni kuonesha ile kwa Yahudi, Wakristo na Waislamu kabla ya kuja Zayuni mule ilikuwa wakiishi mpaka huwezi kujua tofauti yao mpaka watamke neno au katika kuomba kwake akiwa iwatoa sauti, kwa sababu wafanya kwa Kiarabu wote. Wakristo watumia Kiarabu, Wayahudi watumia Kiarabu na Waislamu hali kadhalika. Sasa ilikuwa kabla ya kuja Zayuni ambaye ndiye fatani mkubwa, ulikuwa huwezi kujua tofauti ya Yahudi, Mkristo na Muislamu kirahisi. Na hapa ndipo palipo hatari ya Zayuni.
Manake wote walikuwa na desturi ya kuvaa kofia na kufuga ndevu vile vile, na mavazi yao yakionekana sawa sawa kwa kiwango kikubwa.
Sasa pana kitu kimoja ambacho nataka tukiangalie hivi dakika hizi za mwisho.
Naam.
Mbali na yote haya ya kitarikhi, pana ya mambo ambayo ni ya sasa hivi,
Naam.
na ili kuyaelewa kwa ufupi tu nitakwenda, na ndio nakwambia, na yale yale ya Falastini na huku kwetu ni yayo hayo. Kuna kitu Waingereza wakiita East Mediterranean Energy Resource. East Mediterranean utaona ni upande huu wa kulia.
Naam.
Ili Waamerika au Waingereza wawauzie Yahudi silaha za milioni dola milioni 735, ni kwa sababu ya kulinda mali ghafi, rasilimali iliyoko mashariki mwa bahari ya Mediterranean. Na ni upande huu wa Israeli, Jordan huku. Sasa kuna mali gas na oil. Najua ya kuwa kulikuwa na ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu mambo haya na US Army Study ambayo ilikuwa wakati wa Obama katika mwaka 2000 kuna kampuni ya mafuta ya Uingereza yaitwa BG Group ambayo iliweza kugundua 1.6 trillion cubic feet of recoverable gas in the Gaza Marine, bahari iliyoko Gaza. 1.6 trillion cubic feet ya gas. Na haya ukiangalia Palestine, si Palestine tu, hata Indonesia wana sehemu waita West Papua. West Papua mpaka leo jeshi la Indonesia latumiwa kuwafanyia nguvu wale watu wa West Papua, kwa sababu West Papua iko na Grasberg Mine. Grasberg Mine ilikuwa impawa kampuni moja tu yaitwa Freeport McMoRan, sawa, ambayo serikali ya Indonesia na hii kampuni ya Kimarekani ilikuwa ndio wataka sehemu ile ya West Papua. Freeport McMoRan ndio shirika ambalo lalipa kodi kubwa nchini Indonesia. Inawapa kampuni ya Indonesia kodi ya $33 billion. Sawa? Kwenye direct na indirect benefits. Kutoka mwaka 1992 hadi 2004 na ishatoa mamilioni directly to senior military and police officers. Na hawa Freeport McMoRan ni kampuni ya Kimarekani kujidai washirikiana na serikali, si leo 1967.
Sawa. Sasa narudi naeleza kuhusu kwa nini nafananisha na huku Lamu, Dodori, wapi nini. Mwingereza ajua kutoka miaka 50 kuna mali ghafi kiasi gani, hiyo BP gas faza kule Rasini kote ana visima alitimba, alafu akarudi akavisili.
Kavifunga.
Kwa hivyo akija watu wakitaka uhuru, yeye alikuwa ajua kwenye ufuo wa bahari hii Hindi kuna mali kiasi gani, mafuta na gas.
Na kuna ripoti, kabla sija kuuliza, hii Papua iliyotaja ina mafungamano yote na New Guinea? Hiyo ni ya Indonesia.
Hii West Papua ni Indonesia.
Indonesia, all right. Sasa nakumbuka kwamba kuna ripoti imefanywa kuonesha mali ghafi kama hiyo ambayo iko labda katika kaunti na bahari katika kaunti ya Lamu. Manake nakumbuka wakati fulani tukipambana katika idhaa nyingine, ukinionyesha ripoti na ukanionyesha angalia Mwanzia, ukinionyesha sijui kuna ngamia 1, ngamia 2, ni kitambo yamenitoka katika kumbukumbu, lakini ndio nayozungumzia.
Mimi ninazo ripoti kamili Mwanzia za kuhusu gas na oil, kuhusu kuna Global Petroleum. Hao ndio ambao wasema kuna sehemu yaitwa Sokwe na Pombo Lamu, na sehemu hizo ni block L5 na block L7.
No. All right.
Wasema kuna potential ya 1 billion barrels of oil. Si maneno yangu, tutakuja ionesha ukipenda. Nikumbushe tu Ijumatatu mapema nikutayarishie, nikija tumpe ndugu yetu Java Nolo kwa haya tukitaja ioneshe watu waone. Na ripoti yenyewe nafikiri kama sikukosea ni mwaka 2005 au 2015, moja katika mawili, lakini nafikiri ni 2005. Sawa.
Sawa sawa.
Sasa haiwezekani sasa hivi Lamu kwa mfano ni jambo zuri kufungua poti, lakini kama tulivyozungumza mara kadhaa, kwa si poti peke yake, kuna mambo mengi kwa ja university, kwa ja hospitali, kwa ja shopping mall kama za China zile, yani ni miji hiyo. Na haiwezekani kwamba wanaopanga wampanga kwa wiki tu, impangwa miaka, izungumzwa bunge, wabunge hawakutueleza lolote sisi. Kama ya Vipingo Industrial Investment Park, wabunge wajua na county government zimpitisha Kilifi, hawakutueleza lolote sisi. Hawakueleza watu wa Kilifi kwa janini, si women rep, si macouncillor, ma MCA, si wabunge, si senator. Kuna mipango pia yapangwa, hatujajua yanaiva hayajaiva, Shimoni huko ambapo ni Kwale mpaka Samburu, ukiona vitu vyaja, sijui kama vizazi vinjitayarisha mbali mapetroli, magesi, matitanium. Nakwambia iko Kwale, iko Vipingo, iko Kilifi na iko na Mambrui. Si maneno yangu, tio meno yenyewe kwenye annual report wansema. Kinachonisikitisha ndugu yangu Mwanzia, kwa nini wabunge wetu walioko mamlakani na waliopigania ubunge wakashindwa, kwa nini wataalamu wetu, kwa nini mashehe na makasisi wetu, kwa nini wanaharakati, kwa nini wale ambao wako kwenye NGO na CSOs hawafanyi umuhimu wa kumweleza mwananchi wa kawaida kwamba kuna hivi na wapaswa kunufaika kiasi hichi kabla lolote kufanya, kama walivyofanya Turkana. Mafuta ikawa Waturkana watatengewa asilimia fulani ya pato na serikali ya kaunti ya Turkana itapewa asilimia fulani. Au kuna Wakenya zaidi kuliko sisi, sisi si Wakenya. Kwa nini kwetu malighafi yatukuliwe bila watu kuzungumza na sisi? Kwa nini kupangwe sasa hivi ni watu, kwa mfano watu wa Lamu au watu wa Pate Kizingitini watakuja kupitia bahari kuu au wataruhusiwa kupita kwenye kitu wanachoita mkanda? Itaruhusiwa tena kwa sababu poti iko sehemu ile. Tumeelewana eh?
Naam, sana.
Sasa hayo ndio mambo yanayonizungusha mimi akili ili tuweze kufahamu Kuna nini? Na mbona wawakilishi wetu hawasemi?
Nafikiri tutaanza nao ya Lamu angaa na sidhani kama tumeyamaliza ya Palestina Israel mzozo, lakini hayo umeyaleta hivi sasa maanake tunahitaji kujua ikiwa those are the barrels which are in Lamu, na Lamu imekuwa so, yani imekuwa ni kama imetengwa na wako na kiwango kama hicho cha rasilimali kama mafuta. Lakini Star, wakati mwingine labda inapokuja katika rasilimali kama hizi, it's a curse when they are being found in manake angalia kama Turkana.
Maneno ya Kiingereza haya, it's a curse. Curse ya nini? Wewe wataka kuja tukua hapo usizungumze na mwanzia alafu kwa utajidai utafanya utakavyo hapo. Huyu akugeresha huyu mwanzia. Ndio hapo sasa nakuambia kila siku kwamba bwana, wabunge wetu wawadanganya nyinyi mlioko kwenye serikali kuu. Si kila mtu mpumbavu huku pwani, tafadhali bwana. Na kila siku nakuambia kwamba iwapo mtapawa fursa mtukue watu kama hawa ambao wakenda kule watu wakiteka na yeye ateka, kumbe hajui atekwa yeye. Wale walioko bunge waona kama huyu aliletwa huku kwa sababu kwao wanzoea ajae pale pana vimbwanga pale, kwa hivyo ajae ni mtu krimu ya hiyo jamii. Lakini baada ya muda wao wakimwangalia wakiona lo, krimu yenyewe ni huyu. La, basi hao waliomleta huyu wakoje?
Umelala. Abu Awadh anasema sisi si wa Kenya, kazi yetu ni kufadhiliwa na serikali na wawakilishi wetu ni maslahi yao na familia zao, kwani wao hawaoni haya yote tunavyodhulumiwa. Abu Awadh. Najim Harith anasema asalamu alaikum ndugu zangu.
Wa alaikum salam.
Stana Mwanzia anasema hali zenu insha Allah.
Alhamdulillah.
Tuko pamoja. Kwa nyinyi ambao bila shaka mmefuatilizia kipindi, asante sana Muhammad Ahmed, kina Ragishna, kina Ibrahim Mudibo, Jinaro Laxli, kina Omar Muhammad, Salim Chimune, Muhammad Amin, Abdul Malik, Abdul Aziz, kina Abeid Hamisi, Ali Ali Ali, Adigi Gift Van Jun, asante Muhammad Ahmed na kina Swale Ali, kati ya wale tu ambao bila shaka wako pamoja nasi katika kipindi. Nafikiri mtazamaji, tumeanza kipindi kuchelewa kidogo na kama takriban nusu saa. Tulikuwa tumekusudia mengi kuweza kuyapigia msasa. Nafikiri kwamba mzee wangu mengi tumeweza kuyaacha, lakini insha Allah ni kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia pumzi ya uhai kwa rehema zake, juma lijalo siku ya Jumatatu tutaweza kuanza na mambo hayo, miongoni mwa mambo mengine ambao tutakumbushana hapana mzee wangu, bila shaka weekend hii tuone tutaweza kuandalia mambo gani. Basi ikiwa takribani ni robo saa imesalia kuweza kugonga saa 1, nafikiria kwamba ule muda wetu umetupatia kisogo. Nafikiria kwamba time kama hizi kwa namna utaona sawa mzee wangu anakupatia fursa nafasi ya kuweza kutathmini angaa na kutoa kauli zako za mwisho zilizo na mafungamano na kipindi, tukimalizia namna hiyo tafadhali.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii. Kama kawaida yangu, shukrani zangu pia huwa zinawaendea wakurugenzi wa Al Shifaa Online TV, hususan mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo kwa kutoa nafasi kama hii ili tuweze kujadili mambo na kuelimishana. Lengo kama unavyojua ni kukuwezesha wewe, kukutaarifisha ili uweze kuweza kukata shauri kuhusu mambo kwa ufahamu, si kwenda kwa hamasa na jazba. Fahamu. Na katika kufahamishana haimaanishi mimi najua kuliko nyinyi. Ni fursa mimi napata, kuna watu wajua kuliko mimi, pengine hawajapata fursa kama hii. Na katika kuzungumza si lazima wewe ukubaliane na mimi. Una ruhusa ya kukataa ukaona maneno ya kiwazimu ukayapuuzilia mbali. Kama ya kuafiki basi hayatakikani, kama ninavyosema kila siku, ukiamshwa utoke mbio. Piga mswaki, kaoge, vaa nguo, kunywa chai, alafu tutatoka. Kawaida pwani huwa ukizungumza maneno kama haya, tuwate tabia ya kufuata slogan. Tusitiane hamasa za kiwazimu wazimu. Haya ni mambo yataka kuelimishana, na kuelimishana tusio wabaguzi. Tujielimishe sisi na asiye sisi aweze kuelimika.
Na katika kuelimishana iwe tuelimishana lakini kwa ushahidi, si mambo ya story usikia kwa babu yako si na uwezi kuthibitisha. Lakini shukrani za dhati zangu zinakwenda kwa walioko nyuma mitambo, Javano Law, kuna Bragan Maina, kuna Tido Spencer, halafu nyinyi mlioko hapa. Kabla ya kumpa shukrani Jonathan Mwanzia, nyinyi ndio uti wa maungo, uti wa mgongo wa hichi kipindi. Kama nyinyi hamutuangalii, sisi hatuna faida kuwako hapa. Na nashukuru sana, naona kila siku mwazidi, na bado nasisitiza, like page ya Al Shifaa Online TV, subscribe, jisajili pale ili uweze kujulishwa kila tukiwa hewani, wewe uweze kufahamu, uletewe ujumbe kwamba hawa washaanza, alafu wapelekee na wenzio ili tunufaishane wengi. Wakati ni huu, hatujui lini Mungu atasema wewe rudi. Muhimu sana katika tuliyosema, sisi ni binadamu, mimi na mwenzangu namshukuru yeye kwa kujumuika na mimi, lakini katika ubinadamu wetu sisi si malaika, si mitume, wala si wataalamu wasomi. Kuna watu wasoma kuliko sisi. Twaweza kuwa twateleza moja au mawili, tusameheane na twaweza kurekebishana. Kuna mahali pa maoni, waweza leta maoni kusema jamani, hapa munkosa, alafu tupime, je, sisi ni watu wastaarabu au ni watu hatujui ustaarabu ni nini? Sina la ziada mimi, shukrani sana, na inshallah muwe na jioni njema, usiku mtulivu. Mwenyezi Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena Jumatatu, alafu tutakumbushana na mwenzangu masuala ya Wasegeju na yale mliotuuliza kuhusu misikiti, masuala ya Lamu na mafuta na gesi, huko ushahidi. Tafadhali usikose na mjulishe na mwenzio. Ndio mwanzo mkoko wa Alika Maua, ndio nikakwambia jisajili, kwa sababu tukija tukiingia mambo kina kipana na kikubwa utafurahi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star, bila shaka kwa kuweza kufanikisha kipindi kwa juma hili. Asante sana kwa kuweza kujumuika nami, na kwa wale ambao bila shaka ni mafundi wetu ambao wamekuwa wakitusaidia katika kufanikisha kipindi kama hiki, nasema asanteni sana, bila shaka wakiongozwa na mwelekezi mkuu wa kipindi hiki Peupe ambaye ni Javan Olo. Nasema asante sana brother. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Basi kwa kipindi kilichosalia tukumbukane bila shaka katika dua inshallah hadi siku ya Jumatatu wakati tutaweza kujiunga tena pamoja katika kipindi Peupe. Mimi sina la ziada na kutakia wakati mwema. Salamu alaikum.